Uchaguzi wa kielektroniki wa chama cha UDA katika kaunti tano umekumbwa na fujo, matatizo ya ukosefu wa majina kwa vifaa hivyo, kuchelewa kwa vifaa vya kielektroniki, huku wagombeaji wakitaka chama tawala kuahirisha uchaguzi huo. Baada ya viongozi wa UDA vilevile kama gavana wa Nairobi Jonson Sakaja na mbunge wa Dagoretti Kusini wakilemewa kupiga kura licha ya madai ya orodha ya kidijitali kusemekana imeingiliwa na ulaghai.
90% of our members who have duly registered are not able to vote.
Uchaguzi wa chama cha UDA ulikumbwa na masaibu sihaba katika jaribio la kwanza la chama kufanya uchaguzi wa kielektroniki uliofanyika katika kaunti tano nchini. Kulingana na mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi Anthony Mwaura, kura katika maeneo ya Kibra na Mathare hazikufanyika baada ya vijana kuiba vifaa vya kupiga kura na kuzuia shughuli hiyo kufanyika.
We have had several incidences of violence, especially in Kibra and Mathare, where our gadgets were snatched. We have recovered the gadgets and the security is following up that matter. But generally, everything is going on well.
Katika kaunti ya Nairobi, Gavana Jonson Sakaja na mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie wakieleza mafadhaiko yao baada ya majina yao kukosekana kwa vifaa hivyo vya kielektroniki.
I am a registered member as per the register that is on the party's portal. However, when it comes to the gadget, I do not appear as a bona fide voter. So it is quite a big problem.
Leo tulienda kupiga kura, tukaona kuna hitilafu kidogo ya mitambo kwa sababu ya jina. Kuna wale ambao hata bado wako hapo sasa, majina yao yalikuwa yamekosekana kwa orodha. Tukaongea na chama wakasema ni mambo ya IT, wametatua kwa sasa, na ni jambo la kawaida, mitambo hufeli.
Wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali wakilalama huku wakitaka chama kuahirisha uchaguzi huo.
They postpone this election to a later date, which will be very, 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 very essential for everybody.
Katika kaunti ya West Pokot, uchaguzi huo ulichelewa huku vifaa hivyo vya kielektroniki vikikataa kufanya kazi.
Uchaguzi huu umeanza kama umechelewa, lakini nashukuru kwa sababu wale wanasimamia hii uchaguzi wamejizatiti, wameweza kuja haraka na uchaguzi inaendelea kwa sasa.
Katika kaunti ya Busia, hali ikiwa vivyo hivyo, vifaa hivyo vikikataa kufanya kazi na shughuli nzima kuchelewa. Katika kaunti ya Homa Bay ambayo katibu mkuu wa chama Cleophas Malala alikita kambi, wanachama wa UDA walijitokeza kwa wingi licha ya shughuli hiyo kuchelewa. Kulingana na chama, ndege za aina ya helikopta zilitumika Narok na West Pokot kusafirisha vifaa vya kupigia kura. Apol Kamau, TV47.